Ndiyo kaka, inanilazimu nihame pale, nitafute walau kachumba nikajihifadhi kuliko kuendelea kukaa na Juma. Hivi unajua, kwanza Juma ana visa vingi sana, yaani Juma ni kigeugeu sana kiasi kwamba ananinyanyasa kupita kiasi. Simchukii, hapana, ni mtu mwema kwa nafasi yake, lakini ana maudhi pia kwa nafasi yake. Sasa ili uishi kwa amani, ni bora unampisha mtu ili uendelee kuweka heshima naye. Ukikaa naye mnaendelea kukosana tu. Kuna wakati ananitishia kunipiga, na mimi ni mtu na familia yangu. Sasa hebu fikiria Kazola, unaanza kutishiwa kupigwa vibao, eti mtu akupiga makofi na mke wako yupo anasikia. Hivi kweli ni heshima hiyo? Au hata kama nina watoto kweli wanasikia baba apigwe makofi, apigwe makofi? Hii hicho kitu ndo nachokiogopa, kuishi kwa kutishiwa tishiwa.
Unajua ulivyoniambia swala la kuhama, ndio maana nimestaajabu. Nimestaajabu kwa sababu pengine sijakuambia jambo hili. Kwanza nilikuwa nimepanga leo niongee na mke wangu Sofia. Sema mama mkwe wangu bado yuko kule ndani anaongea naye, lakini itabidi usubiri tulizungumze lifikie mwafaka. Mimi nilikuwa naangalia utendaji wako wa kazi, maendeleo yako mazuri. Nilitaka tukupe motisha, uwe mwanafamilia. Nilihitaji nyumba hiyo tukukabidhi wewe, iwe mali yako, uishi na mke wako na ndugu utakaowaona wanafaa kuishi nao. Lakini sasa nahitaji niongee pia na mke wangu Sofia. Kaka, subiri tuzungumze naye, kila kitu kitakuwa sawa. Usiende kupanga wala usitafute chumba.
Ehe, ikawaje sasa alipokuja nyumbani, ukamwambiaje? Basi akafika bila hata salamu. Akafika akaanza kunifokea. Unajua wewe ndio unayemharibu mtoto. Kwanza wewe ni mchawi. Ulimloga mume wako, ulimuua mume wako. Yaani akaanza kuniambia mambo mengi. Unajua nyie masingomaza nyie hamjui kulea watoto. Kwanza hamna adabu. Alianza kunitukana na niambia mambo mengi mwanangu. Akili yangu ilichechamaa, nilijisikia vibaya, akili ilichemka. Lakini nikapiga moyo konde, nikamwomba msamaha. Nikamwambia mzee mwenzangu, basi naomba unisamehe, labda mwenzangu umelewa. Eti kumwambia hivyo ndo nikamwongezea sasa. Saa ngapi hajainuka anipige? Akanyanyuka eti anipige. We, akupige tena mama? Alitaka kunipiga, lakini ila anakuja hivi, nikamdaka, nikamnasa kibao. Hajakaa sawa, nikamwongeza la pili. Halafu nikamsukuma akaangukia ukutani. Saa ngapi hajaangukia yale madeki, akawa ameumia, akaanza kulia. Oh, unanipigia mimi? Unasubutu kunipigia mimi? Nitaenda kumwambia Kazola na nitamwambia mtoto wako. Alianza kulalamika, analia kwa huzuni. Nikaenda kumnyanyua, nikamwambia kwa unasemaje sasa? Nikuongeze kibao au? Yanakwambia pale, nikapata nguvu. Nikamsukuma, nikamwambia pumbavu, toka nje. Yaani nilifukuza kama mbwa. Kwa kweli, hiyo siku kwa kweli hata mimi nilijiona kweli mimi ni mwanamke. Ni mwanamke wa shoka. Yaani mama, mbona ulikuja nipa huo ubuyu? Yaani mama umefanya kitu kizuri sana. Ulifanya kitu kizuri sana mamangu. Yaani natamani hilo tukio mama, ungerekodi, ningekuwa naliangalia kila nikiwa na huzuni, nalitazama. Unajua mama, yule mzee anadharau sana. Yaani yule mzee mama anadharau za kuona. Si kwa mtu mamangu haukurekodi jamani. Unajua hata mume wangu Kazola angekuwa anatazama, angefurahi sana. Maana yule mzee kwa kweli ameshatuchosha mama. Yaani mimi namchukia. Afu mama, unajua hata matatizo anayoyapata leo niko hospitali, chanzo ni yeye tu. Sijui yeye yukoje tu jamani. Lakini Mwenyezi Mungu tu amuongoze.
Yaani ule mzee hafai, hafai hata bure. Yaani hata mke wake ana shida kwa kweli. Unajua mwanzo nilikuwaga namuonaga mstaarabu, kumbe ni mzee mmoja mwenye gugu hatari. Kumbe mwanangu unapitia mengi sana, umevumilia mengi sana mwanangu. Ndo hivyo tu mama, sasa nitafanyeje? Lakini mama, mimi ninachokiangalia ni mme wangu awe na furaha, ale vizuri, alale vizuri, na mama mkwe wangu pia. Ni watu wazuri sana hao mama. Kwanza wananijali, wananipenda. Kama mama mkwe ndo usiseme mama, ananipenda kupita maelezo. Lakini baba mkwe, kusema kweli tu mama, hata mimi simpendi. Yaani kama anavyonichukia na mimi pia namchukia sana. Lakini ndio hivyo mama, tunamchukulia tu kama mzigo wa familia. Tutafanyaje sasa mama? Teleza, ndio unajiona keki. Kila mwanaume anayekuja hapo ofisini lazima aanze kuongea naye wewe. Yaani utafikiri sisi hatupo. Tena ukishamwona na visalafu salafu unaanza kujipendekeza. Sio tabia nzuri. Alafu ukishaona wengine tunaongea nao sasa unaanza kurefusha mdomo wako. Lione. Linajiona lizuri, kumbe libaya. Hayo umeyasema wewe kwa ubongo wako mtindio. Akili zako hazipo vizuri. Akili zako zingekuwa vizuri, usingesubutu kuongea upumbavu kama huo. Mimi nipo busy kwa ajili ya kazi. Wateja nawahudumia vizuri na ndio maana wananipenda. Alafu uje nikwambie, mwenzio siwazi hayo unayoyawaza wewe. Mimi nawaza maisha yangu tu. Nawaza nijikwamue kiuchumi. Maisha nyumbani kwetu ni magumu sana. Siwezi kuwaza upumbavu kama unawaza wewe. Wewe umekalia chuki, mapenzi. Yaani, haya kama ni uzuri kweli ninao. Sikatai, mimi ni mzuri ndio. Lakini wewe una sura mbaya kama roho yako. Lione. Pumbavu. Linawaza ujinga tu.
Mama, imekuwaje? Umefika koko? Umemwona kaka?
Ah, mwanangu, kakako nimemuona. Tumezungumza naye mazungumzo marefu sana. Yaani nimeongea naye sana sana. Lakini kuna jambo kaniambia. Japo kaniambia iwe siri. Lakini mimi nitakwambia tu kwa uchache. Sijajua naye kama utaitunza hiyo siri. Yaani mwanangu, nashindwa hata nianzie wapi.
Mama, ongea tu. Usiseme ni siri hiyo. Juma hana siri mama. Wewe unaweza ukasema umetunza siri moyoni, kumbe umetunza kaa la moto mama. Wewe niambie tu, niambie nikusaidie.
Basi Juma ameniambia nibadilishe hati ya hii nyumba. Nitafute viongozi wa serikali, mwenyekiti wa kata, mtendaji kijiji, mtendaji wa kata. Niwatafute niongee nao. Kaniambia nikishamaliza kuibadilisha hii hati ya hii nyumba niiuze. Hizo pesa amesema ana kazi nazo. Amesema pia hizi pesa zitamsaidia yeye, anataka akishatoka mle jela, anataka ajikwamue kiuchumi. Anataka tena aanzishe mfumo wa biashara ili aweze kusaidia wewe, kunisaidia mimi na ule mdogo wako. Sasa mimi nachojiuliza ni sahihi kweli? Na kwa nini amenitaka mimi nifanye? Moja mwanangu najiuliza maswali mengi sana. Maana Juma mimi simuelewi elewi. Ndo hivyo sasa mwanangu, siri yenyewe ndo hiyo. Sielewi kwa nini amesema iwe siri kwanza.
Ha! Subhanallah. Ndio kasema hivyo? Basi mama, nisikilize nikwambie. Mama, tena nisikilize kwa makini kabisa. Mi naomba usifanye uamuzi wowote ule, na kumbe usifanye kitu chochote kile. Sasa tumsubirie kaka Nshomile. Kaka Nshomile akija, ukae naye uzungumze naye, atakachokushauri tena atakwambia vitu ambavyo hata wewe haujui mama. Mimi nakushauri msubiri kaka Nshomile. Yule kaka ana busara sana sana. Mimi naahidi atakwambia vitu vizuri na utanielewa tu baadaye, kwani nimekwambia kwamba msubirie Nshomile.
Minapenda nisikiapo sauti yako inapoimba masikioni mwangu, nahisi kupata raha.
Ah, Katunzi, unajua nakupenda sana. Halafu pia nilikuwa nataka wewe ulivyosema wewe balozi tu wa bidhaa zetu. Mimi nilikuwa nataka pia nikiwa naenda nchi za nje, tuwe tunaenda wote. Tukifika kule, unajua mimi sijafika kwanza nchi za nje. Tukifika kule, wewe unasimama kama mhusika mkuu. Unajua Katunzi, nakuamini sana. Nakupenda sana Katunzi. Najua hauwezi ukaniangusha. Halafu babangu mimi keshanifanya tayari mmiliki wa kwanza wa makampuni yote na biashara zake zote. Sasa Katunzi, kwa kuwa mimi nakuamini sana wewe na nina imani huwezi ukaniangusha, nataka wewe uwe mmiliki namba 2. Maana babangu amenimilikisha kila kitu, iwe fedha, iwe nini, kila kitu. Mimi ndio mmiliki namba 1. Nilikuwa naomba wewe uwe mmiliki namba 2. Halafu pia Katunzi, nilikuwa naomba ikiwezekana tubadilishe na jina la kampuni.
Diana, najua kiasi gani unanipenda. Najua unanipenda sana, kitu ambacho sija kupata mwanamke ananipenda kama wewe. Diana, hata kama usipoongea yote hayo, ukiniangalia tu macho yako yananieleza kila kitu Diana. Diana, unaponikisi nywele zangu zinasisimka, zinaniambia kwamba aliyekubusu ni mtu muhimu sana. Lakini pia Diana, swala la kubadilisha kampuni na kunipa umiliki ni mimi ni jambo jema sana la kubadilisha jina la kampuni liwe jina langu. Kwa sababu Diana, unajua mwanamke anapoolewa lazima umiliki wake wa majina unahamia kwa mume wake. Kama ulikuwa Diana Patrick, lazima utakuwa Diana Katunzi. Mara nyingi huwa inakuwa hivyo. Unajua Diana, ndio faida ya kusoma eh? Wewe unajua umeenda shule, umesoma, unajua maana ya mwanamume. Umeona kabisa kwamba una haki ya kubadilisha hadi majina yako kisa mimi. Asante Diana kwa kuliona hili. Nakupenda sana mpenzi eh? Okay, sawa. Asante kwa yote. Asante kwa matusi yako. Lakini ipo siku utakuja kuyakumbuka haya. Mimi siwezi kuchoka kukukumbusha kila siku. Nakupenda, ndio maana nakwambia yote haya. Ungekuwa umepata mtu sahihi wala usingeona na kufuatilia kila wakati. Lakini kwa sababu mtu uliyempata ni mtu mbaya, mtu msaliti, mtu tapeli wa mapenzi, yule hafai. Ndio maana kila mara nakusumbukia. Juliet, Juliet, angalia usije ukajuta. Kumbuka majuto ni mjukuu Juliet. Anayekupenda ni yule anayekusumbua kila siku kukulinda na watu wabaya. Ningekuwa nakuonea wivu Juliet, ningekuombea mabaya ya kufiki kila wakati. Lakini kwa sababu nakupenda, nakuombea mazuri. Ndio maana najitahidi sana na kutoka kwenye mikono ya simba. Yule ni simba Juliet. Juliet yule sio mtu. Juliet Katunzi ni mtu mbaya sana Juliet. Trust me Juliet. Juliet niamini. Lakini poa tu, poa tu Juliet.
Kwa taarifa yako, haachi mtu hapa. Katunzi ananipenda sana. Isitoshe na mimi nampenda sana. Wewe kalieti tapeli, sijui nani, utajua wewe. Hayo mimi hayanihusu. Najua ni wivu wako tu, kwa sababu Katunzi wangu ni handsome. Kwanza amekuzidi kete, afu ni superstar. Yaani huo ni wivu tu unakusumbua. Utakaa hivyo hivyo, mjinga mkubwa wewe. Kazi kumsema tu mwanaume mwenzio vibaya. Huoni hata haya, lione. Ngoja nikwambie tu, ex wangu, ngoja nikwambie ex wangu. Yaani mimi sijai hata kukufikiria wala kukuwaza hata siku moja. Yaani kama unaniwaza, unapoteza muda wako tu. Nenda na hii homework. Kwa taarifa yako sasa nyepesi. Hiyo homework naomba uende nayo nyumbani. Nina ujauzito wa Katunzi. Katunzi ni baba mtarajiwa.
What? Oh. Kasha kuharibu tayari huyu.
Shangazi, yani badala ya kunionea huruma, unaanza kunishambulia na maneno makali kweli shangazi. Sasa maneno kwa wakati huu shangazi atasaidia nini sasa? We shangazi, hebu hata fikiria. Ni kweli mimi nilifanya hivyo.
Sikatae shangazi, sasa hizo lawama eti sikumtunza mume. Sasa shangazi hizo zinasaidia nini hapa? Bado uniambie nini cha kufanya shangazi, unaanza tena kunilaumu mimi. Hivi unafikiri shangazi wanaume wana shukrani? Hata kama ningejifanya basi mimi ni mwema kuliko hata Bikira Maria, unafikiri wana shukrani? Yaani mwanaume shangazi, hata kama ungembeba mbeleko wa chuma, walivyo hawana shukrani, angechukua hata chuma akachoma choma ili tu atoke aende kwa mwanamke mwingine. Shangazi, wanaume huwajui vizuri wewe nadhani. Sasa shangazi, yote tisa, niambie sasa mimi nifanye nini? Maana unanilaumu tu.